Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa baada, tumekusanyika hapa katika kikao kama hiki katika sehemu kama hii ambayo inajulikana sana katika mitandao. Ni sehemu ambao huwa tupeperusha maoni mbalimbali kwa ajili ya kuwaokoa vijana katika majanga yote ambayo yatawadhuru future zao. Kwa ajili ya tukio ambalo limeweza kutusibu na kutugonga katika vichwa vyetu na mioyo yetu, la mmoja ambaye huwa anakusanyika katika sehemu kama hii pamoja na sisi, hali ya kuwa hatumjui ni mtu wa aina gani. Tumekusanyika hapa na sisi kutoa sauti zetu, kulaani na kupinga na kukiweka mbali na sisi kitendo kama hiki cha huyu ambaye amefanya kumfanyia mtoto mdogo wa miaka 12. Hakika mengi sana ningeomba uchungu alionao chairman wetu na uchungu tulionao kamati yetu yote ya motivation ni mkubwa sana kiasi ambacho imekuwa ikituuma katika roho zetu, ikituuma katika mioyo yetu, kwa sababu sisi twenda mbio kwa muongozo wa chairman wetu kwa njia moja ama nyingine, kuwasaidia watoto na kuwaongoza watoto. Chairman, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha katika mambo ya furaha na mambo ya misiba kama huno. Hakika Omi siku ya Jumapili ananipigia simu, anambia babu, kuna jambo zito sana limetokea. Siku mimi atakanambia nini? Najua lazima kuna uzito, ni ajali, ni kitu gani imetokezea. Kunieleza mimi jambo, anambia kama kochi wetu ambaye tuko naye amefanya kitendo kadha kadha kadha. Kamuuliza ina ukweli gani? Akanambia imeshathubutu kama huyu ni kweli mtoto ametoa ushahidi kama amemliwati huyu mtoto. Mimi sikujijua tena. Tangu saa ile anambia, akinambia mimi ni magharibi, nikafikiria yale matungo ambayo mimi nasikia, juhudi ambayo inapita katika huno mtaa wetu, ambapo motivation class yetu inatukua juhudi kubwa sana kuwageuza hawa watoto. Leo suddenly anatoka mtu ambaye yuko ndani yetu, huyu mtu ambaye kumbe yeye ndio mtaimbo. Lakini kuna quote moja ya Socrates yasema, a bad man is worse when he pretends to be a saint. Asema mtu muovu huwa muovu zaidi pale anapovaa koti la ushehe. Mwaswali nyote, mwatarakai nyote, kila mahali pa kheri yeye yupo. Mtu huyu hisabu haikujii kabisa kama huyu kumbe ana mambo ya kichini chini afanya. Hapa klasi yetu leo pengine mengi hayajulikani, ile juhudi tulotukua sisi kwa hawa vijana. Vijana hawa kila mwenye tatizo lake, na kipindi specially mimi baada la asri kutoka Mande mpaka Alhamisi huwa twatukua zile shida zake, wawe watakuja nyumbani kwangu na mimi kuwatolea nauli kuja kuyatatua matatizo yake ya hawa vijana. Kwa hivyo vijana mimi ambao wajua mimi nazungumza nini hapa, watakuwa wananifahamu vizuri sana, na wengi yale matatizo yao huwa tunayatatua sisi. Lakini ilipofika kima cha huyo aliyoyafanya, basi ametutia kidonda. Kiti utakachokaa cha yule mzazi, sijui yuko hali gani, Mungu atampa subra aina gani. Ni kidonda ambacho twakihisi ndani ya nyoyo yetu sisi, huyu matendo aliyoyafanya. Kwa hivyo mtu kama huyu sisi wacha kuepukana naye, ni mtu ambaye twafaa kuwa naye mbali kabisa, na sisi Tuko katika lile jitimai la ambalo mzee yuko nalo, ndio jitimai hilo tuko ambayo tuko nayo pamoja. Kwa hivyo Mandhry Motivation iko katika jitimai kubwa sana. Juhudi ambayo inafanyika katika klasi yetu ni juhudi ambayo haikuanza jana, haikuanza juzi. Ikizungumzwa ilianza 2008, basi ni nyuma zaidi. Watoto ambao mimi nikizungumza hivi wajua nilianza na watoto aina gani, na leo very successfully hawa watoto kila mahali tunajifakhiri nao katika kuwaendeleza watoto hawa. Sisi hapa nikifunga haya maneno mimi ni kuwa tutaendelea sisi, hatutatulia katika hili jambo ambalo huyu amelifanya. Sisi hatutaendelea kuwahami hawa watoto, na yeye atakavyojifita na yoyote atakayejifita. Kuna kisa wakati wa Saidina Umar kilitokeza, mtoto mmoja aliiba wakati wa Khalifa Saidina Umar. Yule mtoto akapelekwa kwake Saidina Umar, akamama mtu amtaradhia, amwambia kwa hisani yako huyu usimkate mkono, ni mara moja tu amfanya huyu. Saidina Umar akamwambia mwite mtoto, haiwezekani kwa kuwa afanye mara moja aibe, Mungu amfedhehi, haiwezekani. Na ikiwa ni mara moja mimi nitamsamehe, nendeni mkamwite mtoto. Lakini mimi nakwambia kwa kuwa yashafanyika haya, huyu si mara ya kwanza. Akaitwa mtoto akaambiwa, useme kweli, wewe mara ngapi sasa umeiba? Akasema hivi sasa mimi ni mara ya 13. Saidina Umar akamwambia mama mtu, akamwambia si mimi ninakwambia. Kwa nini mimi kutoa kisa hiki? Mimi nawaonya wale wenye tabia kama hino ya kuwaharibu watoto wetu, kuwatia katika mfumo ambao Mwenyezi Mungu aliwaghariki watu kama wale, basi mimi nawaambia wajifite, lakini Mungu yuko nyuma. Iko siku watafedheheka, namna watakavyojifita wajue iko siku Mungu atawafedhehi. Na sisi hapa kamati ya Mandhry Motivation haitasimama kuwahami watoto na kuwalinda katika njia ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Haya ndiyo ambayo tuko nayo sisi leo. Insha Allah Mwenyezi Mungu atawahami watoto wetu na atawapa uongozi, na watu kama hawa Mungu atawatia kwenye hilaki, wasiweko katika ardhi hii wakituharibia watoto wetu. Sisi tuko na mzee huyo ambaye sisi jitimai lake ni jitimai letu. Kwa hivyo tumwombea subra na Mwenyezi Mungu atamgeuzia, yubadilullahu sayiati mahasanatin, katika jambo zito lilomfika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam. Kiukweli latuhuzunisha sana kwa sababu kama sisi Mandhry Motivational Class hapa tumekuwa pamoja na huyu coach kwa juhudi kubwa kwamba sisi tuwahami watoto kifikra, kielimu na kimwili, na bila kujua sisi kwamba kama alivyosema chairman, kumbe ni kondoo, ni chui aliovaa ngozi ya nini? Ya kondoo, amejificha. Imekuwa kila katika klasi zetu sisi twamtaja, twaona dhiki na aibu paka tukitembea mitaani utasikia kuna vijana au pite mtu akwambie, Ustadh Badi vipi jamaa, mulimpa zawadi yule? Tulimpatia ngao ya zawadi kwa kujua kwamba ni mshirika wetu na yuko sawa na kwa kazi aifanyao, lakini kwa kitendo hiki sisi buraau minhu, tuko mbali na kitendo kama hiki, na tuna kilani na tuna kikejeli, na pia vile vile zile hatua ambazo zimefaa kuchukuliwa. Kama sasa hivi tunajua kesi iko kotini, basi tunaiomba pia koti itukue hatua zinazofaa kuchukuliwa juu ya tukio kama hili lililoweza kufanywa. Shukran.
Assalamu alaikum wabarakatuh. Mimi kusema kweli bana ni kumpa tu faraja mzazi. Unajua maskini mzazi na ule mtoto wanachokipitia wajua wao.
Sisi hata tukijaribu vipi, tukisema kwa tutaka kuhisi ile hisia yao wanavyofikiria, hatuwezi, kwa sababu ni jambo zito. Wallahi hata kuyazungumza yatamausha, yakatisha tamaa kweli. Ile nitamwambia tu bana afanye subra, Mwenyezi Mungu atampa subra inshallah, na atamrahisishia inshallah ili jambo na litapita. Allah kwa uwezo wa Allah atapita inshallah. Kwa watu ambao wanaokuja, kama ni ombi ni kwa bana makocha wanaokuja ni wawe vetted. Mtu bana asije tu sasa hivi akisema tu bana mimi ni kocha ni nini, lakini kama atakuja tumvet yule coach, tujue anatoka wapi, ana good conduct, ni mtu tumfahamu, tumjua, isiwe kesho kesho kutwa alikuwa nayo tabia hii, alikuwa nayo tabia ile, lakini ikawa saban manthura. Hakuna tena muhimu tena kuzungumza, kwa sababu itakuwa kama yajirudi wakati sisi tunafahamu. Na kwa watu wanaofanya juhudi kubwa kama Ustadh Babu Ali na Ustadh Badi, Coach Omi, juhudi kubwa ambao wanaweka, mimi nawaambia tu wao bana wawe na subra pia wao, wasikate tamaa. Na ni sasa ndio kuzidisha ile kazi izidi, kuzidi kuwafungua hao vijana, kuzidi kuwa empower, kuzidi kuwatoa katika ile dhulma ambayo wamepitia, na inshallah bila taufiki, inshallah tutakuwa kwenye khair na tutapita ili hii giza, tutaingia kwenye mwongozo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusema kweli bana, mimi nina uzito wa kuzungumza hili jambo kwa sababu mi mara nyingi na spend time na hawa vijana, na mara nyingi katika tunapokwenda kusafisha msikiti, mara nyingi kwa nikirudia topic hizi, hata vijana wangu wengi wanajua mi topic zangu huwa ni mbili tu pale msikitini nikizungumza na vijana. Na kwa mtu yoyote anayefuatilia video zangu za TikTok, kabla kutokelea hili jambo arudi nyuma tena aangalie zile video nilikuwa nikizungumza kuhusu masala gani. Sana sana nakuwa nashikilia topic ya drugs na topic ya Qaumu Lut. Nilikuwa nikizungumza sana kijana mdogo wa miaka 10 vipi afanye urafiki na mtoto wa miaka 30, miaka 40, wana kitu gani hao wanaendeleza. Haya ndo maneno nilikuwa kila siku nikiyarudia, na hakuna siku ambayo mimi nitazungumza msikitini na vijana mimi nisigusie haya maneno. Nikiwa mazoezi kwao, hakuna siku itapita mimi bila kugusia haya maneno. Lakini jambo linapotokea ndo sisi tunakuwa wengi tunapata kushtuka. Lakini tunaelewa social media jinsi inavyotumika. Jambo likitokezea kila mtu huwa mashallah ni mzuri wa kuzungumza kumshinda mwenzake, lakini kuzungumza haitoshi, it's not enough kuzungumza peke yake. Hili jambo litafanyika na litapita na maisha yataendelea. Na je, ikiwa hili limepita na maisha yataendelea, hawa wasemaji wengi ambao waliorekodiwa labda tofauti tofauti, watu tofauti tofauti, wao wana juhudi gani juu ya hawa watoto? Manake kuzungumza is not enough, litasahaulika. Mwenyezi Mungu ametuumbia sahau sisi, kwa hili litapita. Lakini je, tujiulize, baada lishapita hili, je, twaweka juhudi gani juu ya watoto? Maana kuzungumza haitoshi, hawa watoto wataka wafikiwe zile sehemu wanazofanya mazoezi. Hawa watoto wanapokuja Mandhry Motivation Class, pana watoto wengi wanaokuja hapa, hupati hata mzazi mmoja akakupigia simu, mwanangu amefika hapo, mummaliza, mbona mwanangu hajarudi mpaka sasa? Hupati simu kama hizo. Kwa hiyo wale watoto wajitembelea kama hayawani. Licha ya kuwa Mandhry Motivation Class au tuje uwanjani mpirani, wewe fanya uchunguzi mmoja tu hapa Old Town, tembea kuanzia baada ya Ishai mpaka saa 4 za usiku, tembea tu humu mitaani, utaona watoto wadogo wadogo wazurura humu mitaani kama ambaye hawana wachungaji. Utaona moto umwazunguka, utastaajabu saa nyingine mtoto miaka 10, mtoto miaka 12, huku usiku wewe watembea, wewe huna mzazi wewe. Lakini linapotokezea jambo kama hili, sote mashallah ni wazuri wa kuzungumza. Sisemi ni vibaya watu wasizungumze, ni vizuri kuzungumza, lakini kuna jitihada zaidi yatakaniwa kuweka juu ya hawa watoto. Sababu ya kuwekwa Mandhry Motivation Class ni hawa watoto kujengwa maisha yao. Hapa panaletwa different speakers, watu tofauti tofauti ambao waliosoma, mainjinia, madokta, mashehe tofauti tofauti. Kwa sababu malengo ni kuwa hawa watoto wapate kuiga mfano mzuri. Mimi nimeenda mpaka kuweka kila Jumapili Hawa watoto wanakuja kusafisha msikiti instead ya kwenda mahali pabaya. Tuna miaka 8, lakini je, wangapi wanasupport vitu kama hivi? Wangapi wanakuja la Mandhry Motivation Class wakasema Babwale, mimi naleta 1 2 3, hichi kisaidia watoto? Wangapi wameleta hapa nafasi za opportunities za skuli, za kazi? Ushaona? Utapata wingi hakuna na, au mzazi kufika hapa, watoto wanakuja hapa, watoto wanapewa zawadi. Kuna siku ambazo watoto hupewa test hapa, wakajibu maswali wakapewa zawadi. Utakuta wale watoto wapokea zawadi, lakini hakuna hata mzazi. Wazazi wachache sana wanaokuja hapa kuja kuhudhuria kuona kwamba watoto wao wapo, na wanapopewa zawadi wale watoto, wazazi wao wapo wakifurahia. Tuangalie mashia hawa, maithnashari hawa, nenda viwanja vyao vya mpira, utaona wazazi wao wana viti vyao, wakaa mwanzo mpaka mwisho wakiangalia wazazi wao. Mfano mwingine, mimi nafanyisha mazoezi boxing pale county, Mombasa County. Pale kuna Coach Malik akifundisha watoto swimming asubuhi. Njoo uangalie wazazi wanakuja na magari na watoto wao, tena mamama wanakaa pale wanafanyishwa mazoezi mpaka wakimaliza, kila mama utaona amebeba mtoto wake anamtia kwenye gari anarudi naye. Je, sisi wangapi twafanya hayo? Je, likishatokea hili ndo tuanze kurushiana fimbo? Sasa makocha wote hawafai, makocha wote hawana amani. Juzi kashikwa mwingine msikitini kule, aliposhikwa mashehe wote hawafai. Kafanya mtu mmoja, lakini sasa kwa mashehe wote hawafai, inkuwa makocha wote hawafai. Sasa sisi haturudi nyuma, kwa sababu sisi ni vitu twakemea. Haimaanishi kwamba vikitokeza hivi kwa makocha hawafai kwa sisi tutarudi nyuma. Sisi tutapambana nao, kwa sababu tuamini wenye kutengeza ni wawili, wenye kuharibu ni 2000. Unaona, sio? Na kumalizia kusema kweli, mimi sitaki kujua huyu mtoto atakuwa exposed, atajulikana, sijulikane, lakini mimi nataka haki ipatikane juu ya huyu mtu aliyofanya hii dhulma. Na kwa yoyote atakayemsupport huyu mtu aliotiwa ndani, yoyote yule atakayemsupport huyu mtu kwa kumtolea bondi, kwa kumsaidia kesi yake apite, basi inshallah kama tunavyosema malipo ni hapa duniani, basi inshallah na yeye alipwe kwa mtoto wake. Yoyote atakayemsupport huyu mtu kwa lolote, kwa maneno, kwa fikra, kwa pesa, basi naomba Mwenyezi Mungu, tuko ndani ya msikiti, na yeye limkute, asikie uchungu, asikie uchungu vile watu wanapitia. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafu kitu kingine kikubwa, wazazi, nadhani sisi jamii yetu, watu wengi, watu wazima hawajamaliza kucheza. Maana mpaka tukifika utu uzima bado ni watu wazima bado wataka kucheza. Nikisema hivi namaanisha nini? Kwamba yule mtoto akiwa ndani ya nyumba kama anakuwa kama ni kero katika jamii zetu. Atapelekwa mpirani, watu hawamfuatilii, ataambua tu toka nje kacheze, kwa sababu baba yuko ndani ya nyumba atakula mirungi, mama na mambo yake, wao wana starehe zao. Yule mtoto amekuwa kama ni kero pale ndani ya nyumba, yuaondoshwa tu, almuhimu aondoke pale kwenye nyumba, watu wapate mambo yao ya kufanya. Alafu katika social media, kulingana na hii kesi, kuna mambo mengi yaendelea. Kuna watu wazungumza ya kweli na kuna wengine ni rumors tu zaenezwa. Maanake kama kusema kwamba huyu mtoto kwamba ati amefanywa kutoka Januari, ameharibiwa kutoka Januari mpaka huu mwezi juzi, sio kweli, sio kutoka Januari. Ushanifahamu? Lakini hatuna haja kwenda into details, lakini tujitahadhari na social media kwa sababu kuna uongo mwingi. Kuna mtu ya create story wakati hata hajui ukweli, basi tu ili apate likes, apate comments, apate kujulikana, apate kiki, inakuwa namna hiyo. Lakini story ya ndani zaidi sisi hatuwezi kuzungumza kwenye social media, lakini sio lolote linalosema katika social media huwa ni la kweli. Naona sio, tusio wepesi wa kuamini maneno yanayosambazwa katika social media. Madamu kesi iko kotini, mtakuja kusikia ukweli wakifika huko. Tuacheni hizi maneno ya mitaani kuwaumiza hawa wazazi. Manake wewe chizi achekeshi kama yatoka familia yenu, kwa sababu halijakufika wewe ndo utakuwa utasema wasikia uchungu, lakini si kama yule mzazi mwenyewe. Mimi hata nikafiliwa na mamangu au babangu, wewe utanipa pole, utahuzunika, lakini uhuzuni utakaokuwa nao wewe si huzuni nitakaokuwa mimi mfiwa. Kwa hivyo social media hizi tuweni makini, tusijaribu kusambaza maneno ya uongo ili kuja kuwaumiza hawa wazazi. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
May Allah guide and bless the person who shares the videos.